Zaidi tutapiga na maswali ya challenge na Nasri Scoba atuambie yeye anajisikiaje kwanza kwa Tabora na kutua tena kwa mara nyingine Dar es Salaam. Mambo vipi?
Mambo fresh inakuwaje?
Salamu kwema?
Kwema sijui.
Mambo yanakwenda?
Mungu anasaidia.
Mbona tabasamu?
Ah, nafurahia.
Hebu tuambie safari imekuwaje mpaka kutua Dar es Salaam?
Eh. Safari ilikuwa nzuri sababu tumetumia muda mchache. Mpaka kufika Dar es Salaam na maandalizi yetu si yako fresh kabisa.
Muda mchache kwa maana ya treni.
Na hapana, tumekuja na basi.
Kumbe mmekuja na basi?
Tumekuja na basi.
Nasri, kitu gani anapendelea zaidi tofauti na mpira?
Music, napenda muziki.
Kwa nini music? Wachezaji wengi ni music.
Napenda sana kusikiza muziki. Ndio iko hivyo. Napenda sana muziki.
Katika kambini mchezaji gani mwingine anapenda sana kusikiliza muziki?
Katika kampeni.
Tuendelee basi.
Anapenda kusikiza muziki Masalanga. Masalanga muziki wake wa kelele, akipenda kusikiza muziki hapa hadi Mlola vimba vingi.
Singeli.
Singeli.
Okay. Sawa. Lakini pia mchezaji gani yeye ni msumbufu sana? Mkiwa kambini.
Msumbufu. Chomeka.
Mpole sana.
Mpole hakuna.
Mpole hakuna.
Hakuna mpole.
Okay, sawa, twende kwenye challenge. Naomba nitajie nchi tano zinazoanzia na herufi T.
Tanzania ya kwanza ya kwetu.
Sekunde 5.
Sasa sekunde 5 jamani kweli.
Sekunde 10 nikupe.
Tanzania. T. Hiyo nishafeli.
Okay, sawa. Nitajie majina ya kiume yanayoanzia na herufi K. Matano.
Karimu, Kasimu, Kendrick, Kevin, Kijuso,
Kijusu. Okay, sawa, tumalize na hii. Nitajie majina yanayoanzia na herufi N ya kike matano ndani ya sekunde 5.
Nasra, Nancy, Neema, Nian.
Shefeli.
Na
Bwana, shukrani
asante sana.
sana. Kwenye historia ya soka, sitaki kujua historia yako kiufupi, lakini nataka kujua kitu gani hutakuja kusahau kilikukuta kwenye soka, kiwe cha furaha au huzuni.
Kitu ambacho kilinikuta ni cha huzuni.
Hata furaha.
Mimi nakumbuka kitu cha huzuni.
Hicho chochote twende nacho.
Kilinisababishia maumivu wakati niko shule, wakati niko mdogo. Kwa sababu nilikuwa wazazi walikuwa hawapendi mimi nitoke shule nisirudi nyumbani naenda kucheza mpira. Kwa kuna siku nikadanganya, nilikuwa nimeumia mkono. Kwa hiyo nashindwa jinsi gani narudi nyumbani. Kwa hiyo ndio ambacho mpaka leo siwezi kukisahau wakati nacheza uwanjani.
Uliumia ukiwa uwanjani au sasa ilikuwaje hiyo siku hiyo?
Nilichelewa kurudi nyumbani lakini nilirudi, lakini ilikuwa ngumu sana. Mpaka wazazi wamekuja kujua baadaye usiku, wamekuja hospitali. Nilikuwa nahofia sana.
Ndio. Bwana, mimi na twende kwenye challenge, nakupa challenge.
Ndio.
Na hiyo challenge inachukua sekunde 5.
Ndio.
Naomba unitajie wachezaji wa NBC Premier League, haijalishi wanatoka timu gani, wanaoanzia na herufi M.
Ndio. M. Makambo, Makalani, Metacha,
Umeanguka, zimeisha. Okay, sawa. Naomba unitajie sasa nchi zinazoanzia na herufi T.
T Tanzania,
Umeisha. Sawa, nitajie na timu za nje zinazoanzia na herufi M.
za nje Man City, Man U, tano Mamelodi, Manyema, alafu kuna nyingine
Umekwama. Nitajie makocha watano. Watano tu wa timu za nje. Hii sikupi limit, inaanzia na jina gani?
nchi yote.
Nchi yoyote kutoka nje.
Guardiola, kuna Guardiola, Haina limit ya herufi.
Sijakupa limit ya herufi. Nje kokote makocha.
Nje kokote. Okay, Guardiola,
Kwanza.
kuna Ibenge,
Pili.
kuna Patrick Hussein, kuna
Bado wawili.
bado wawili, Kimanzi, kuna Ten Hag.
Nani?
Ten Hag wa Man U.
Melody. Fuatilia soka la nje nini?
Hamna, nataja alama timu ambazo nazipenda alafu na makocha ambao wameshapita hapa.
Ndio maana unataja. Ndio maana kuna Patrick.
Yeah. Kwa hiyo alikuwa Singida, kwa hiyo Kimanzi alikuwa hapa, kishafundisha ni Mkenya. Yeah. Ibenge ni kocha ambaye namfahamu. Yeah.
Ndio.
Na hivyo.
Ukakutana saizi na Ibenge hapo, unamwambia nini?
Namwambia nini? Anampa pongezi tu kwa kuwa ni kocha mkubwa. Yeah.
Pongezi inahusiana na ukubwa wa kocha au kuna namna?
Ukubwa wa ukocha. Hizo namna zingine ni kutokana na kazi yake. Ndio maana nasema ni kocha mkubwa. Kwa hiyo katika ukubwa na katika mambo anayafanya pia. Yeah.
Okay, sawa, tuzungumzie gemu ya kesho sasa. Unaona mtanango utakuwa namna gani